E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zuchu hana iana. Nimekwambia kuwa Wema Sepetu aliwahi kukomenti, Zuchu kidogo akachelewa kumjibu, lakini amemjibu. Lakini amemjibu kama nilivyokuambia kuwa nilijua hili kwa sababu Zuchu kajibu mastaa wote. Sasa Wema Sepetu bwana ametoka kuletea watu wamemshambulia eti Wema kuwa unaona mimba ya wenzako, unaona mimba za wenzako zinavyokuwa, ile ya kwako ilikuwa haina hata kitovu, sijui ilikuwa mimba gani ile. Mtu angaike na heka heka za kwenye kampeni, alafu ghafla utuambie eti ni mjamzito, ghafla eti umezaa. Wewe hujazaa, wewe umeadopt mtoto. Watu akamshambulia kweli kweli huyo aliyedai kuwa eti Wema Sepetu hajazaa bali ameadopt mtoto na nini na vitu kama hivyo. So yeah, Zuchu bwana amemjibu Wema Sepetu na yuko kinyume kabisa na wale ambao wana comment mambo ya shombo kwa Wema Sepetu. Kucomment kuonesha eti oh, Zuchu sijui ndo eti ana mimba halali, lakini Wema Sepetu ilikuwa sijui ni mabox, sijui ilikuwa ni maigizo. Zuchu yeye bwana hayuko huko, ambako Wema Sepetu bwana amejitokeza hapa kwa Zuchu na kutia neno kwa kusema kwamba awao, welcome to motherhood. Anasema it's beautiful out here. Welcome to motherhood. It's beautiful out here. Akaweka emoji za makopa kama yote. Makopa kama yote. Sasa hapa Zuchu bwana amejitokeza, ukiachilia mbali na hawa wote ambao wamemvaa Wema Sepetu kwa kudai sijui nini sijui nini. Kama huyu hapa anasema Wema, si umeona tumbo la mwenzako lina kitovu, wewe sijui lilikuwa tumbo gani lile. Anajiita Kudra. Haya bwana. By the way, Zuchu amemjibu hapo Wema Sepetu kwa kuambia kuwa thank you, thank you Mama Oli mzuri mzuri. Thank you Mama Oli mzuri, akaweka emoji ya makopa hapa. Thank you Mama Oli mzuri, akaweka emoji ya makopa hapa. Hili ni jibu la Zuchu kwa Wema Sepetu. Thank you Mama Oli mzuri, akaweka emoji ya makopa. Thank you Mama Oli mzuri. Maoni ya watu hapa kwa Wema Sepetu, wengi walimponda na nini, lakini Zuchu yeye hajataka kabisa kuungana na hao. Nandy pia yuko hapa, naye anasema kuwa hongera sana da Zuchu. Nandy bwana pia hajajibiwa na Zuchu, lakini atajibiwa pia. Kwa sababu hapa naona watu wote wamejibiwa, kina Ludiva, kina Shamira, sijui kina Jokate Mwegelo yuko hapa na yeye bwana, kina Kajala Masanja, Aunty Ezekieli, Malikia Kareni, sijui akina, yani kina Jinako Warawara na watu wengine kadha wa kadha, wote wamejibiwa. Naona bwana. So yeah. Nandy bwana amejitokeza hapa na kusema, Nandy hapa anasema, Nandy anasemaje? By the way, nimekusomea hiyo comment, naona imepotea hapa. Huyu hapa anasema, huyu akaja akasema mashallah. Huyu anasema Mungu ni mwema sana. Huyu anasema kwamba huyu sasa ndo mtoto wa simba wa kweli, wale wengine wote mama zao hawakutulia bwana. Ukweli ndo huo. Da, tachambwa na Zari wewe. Mtafuta Zari maneno. Eti huyu sasa ndo mtoto wa simba wa ukweli ukweli. Wale wengine mama zao hawakutulia. Huyu akaja akasema kwamba wa kiume hujaona kwamba wa kiume huyo hujaona Botaya na Rollers. Huyu akaja akasema kweli mai wangu, huyo mtulivu mno. Huyu anasema kabisa na ndio mrithi wa halali wa mali zote za Zuchu na Diamond Platnumz. Zuchu umependeza sana. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema hongera sana my love. Huyu anasema hongera sana. Anasema watu mko active jamani, dakika kadhaa tu likes 16,000. Huyu anasema nimefurahi sana jamani, huyu ni girl huyu. Huyu akaja akasema kuwa comeback ya Mwijaku soon. Huyu akaja akasema alhamdulillah, Allah warinda watunze na wape afya njema mama na mwana. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, akaandika hapa Kiarabu. Huyu akasema kwamba chuma imekubali dadeki. Anasema na Simba rama Simba Dangote. Akaweka maimoji ya makopa. Huyu akaja akasema kuwa wow, picha nzuri sana niliyokutana nayo leo. Huyu anasema hongera sana Zuchu.
Anasema kwamba Queen just got promoted to mama. Huyu akaja akasema jamani, hongera sana Zuchu. Kama kweli unampenda Zuchu gonga like hapa kuonesha upendo na hongera kwa hili. Huyu anasema Imatha bado kalala, manake jana kalala shughulini, msimuamshe please. Huyu anasema mashallah, kipindi watu wanapambana kupiga kura kumchagua rais, wewe ulikuwa unafanya ushenzi. Huyu akaja akasema wao Zuchu wangu, kwa sababu kwamba kwa hiyo hii mimba ni ya Diamond, si ndio? Huyu anasema hapana, ni yangu mimi na wewe. Weza kwamba Watanzania mna makasiriko kwa sababu kwamba jamani ni masihara tu, don't take it too personal. Anasema anasemaje? Anasema mashavu. Huyu akaja akasema kuwa wakubwa wanafaidi. Huyu anasema kwamba wa kiume huyo, wa kiume huyo, kwa sababu kwamba nimetoka online kidogo tu, jamani narudi tayari nishapitwa. Huyu anasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema kwamba da Zuchu, reply to my comment please. Huyu anasema mimba imekuja imejua kukupendezesha Zuu wetu mashallah. Haya wambea leo kazi kwenu, Zuu atawale in Instagram. Kwa sababu kwamba nguo kama za mtoto wa Zuchu zipo dukani kwetu. Zipo dukani kwetu. Huyu anasema kuwa nasemaje? Wow, I'm so happy for you baby girl. Mwenyezi Mungu awalinde wewe na mtoto wako. Anasema I'm so happy. Huyu akaja akasema baby girl, kaweka emoji ya ku love. Huyu akaja akasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema chachi Allah akuwekee inshallah. Huyu akaja akasema alhamdulillah. Huyu akaja akasema sasa tutolee wimbo kama ule wa Duduke. Anasema kwamba uishi milele, maana hali hii ni ya kila siku kwa wanawake, tukibeba tujifariji na wimbo wa kuwa mjamzito. Huyu anasema kwamba blessings. Huyu anasema tabia ya mimba, yani kila mtu anajua ulifanya nini ndo ukaipata. Huyu anasema aibu wataona wao, kwa sababu kwamba anko wake niko hapa, hongera sana. Huyu anasema wow, mashallah. Anasema ndio anatoka jela hapa, hongera sana Zuchu. Huyu anasema baba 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 jamani, wa mikoani mmefika.